Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuficha ficha, mwisho wa siku sasa wameona wasifiche fiche mambo
Wanasema mficha malazi kifo humumbua.
na mficha uchi.
Hazae.
Kama mlala dada, wewe unakataa kulala na wanaume, huwezi kuzaa, huwezi kuzaa.
Kabisa. Kwa manake ukikaa na malazi kwamba mimi naumwa kitu fulani, labda unaumwa sehemu za asili, nikiwaambia ndugu zangu au nikiwaambia jamaa zangu watanicheka. Mwisho wa siku unakuja ule ugonjwa unakuta kumbe ilikuwa tatizo dogo sana.
Unauawa.
Ungewaambia tu kwamba isee bana, mimi na tatizo moja mbili tatu. Walikwambia ah, wewe bana una tabia hizi, lakini watakwambia dawa yake ni hii hapa.
Kweli. Sasa unaambiwa kwamba siri ya mtungi aijuae kata, na sasa hivi bwana, sisi kwa vile ndo kata, wacha tuwafungukie.
Sisi ni tarafa, sio kata tu.
Sisi ni wanatupa kitu kidogo sana, kidogo sana, alafu sisi tunafafanua kwamba bwana, hapa inawezekana kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Sisi tunajiongeza.
E bwana, ni kwamba Diamond ameposti tu picha akiwa yeye pamoja na mumewe Uncle Shamte na wakiwa mwanzo huko, alafu akaja akaandika kwamba ukichukia meza boga zima zima, ukituchukia meza boga zima zima.
Uncle Shamte wakiwa Mwanza. Meza boga. Yaani ukiwachukia Mama Dangote na mme wake, meza boga.
Mama Diamond na mumewe meza boga zima zima,
Na boga unajua, wanajua hivi kuna watu hivi boga mnalijua nyie?
watermelon
Boga ni tofauti na watermelon.
au boga za tikitiki maji.
Ni tofauti. Boga ni ile la boga lile maboga yani wanajua ni kama tikiti maji hivi.
Sasa Zari the Boss Lady akaja akakomenti kwa Mama Diamond na kusema final say, final say.
Final say.
Hii ni kauli ya mwisho, kauli ya mwisho, funga kazi.
Yeah. Funga kazi.
Sasa Mama Diamond akaja akamwambia Zari the Boss Lady kwamba Zari the Boss Lady, suni natoa tamko, sitaki mchezo. Unadhani kuna nini hapa?
Ndugu yangu hapo Mama Dangote katuficha.
Unadhani kuna nini hapa? Anasema suni Zari the Boss Lady, nitatoa tamko, sitaki mchezo.
Natoa tamko. Tamko sitaki mchezo. Tamko linaweza kawa ni kwamba Hamisa yupo ndani ya mjengo kuanzia sasa hivi kwa Diamond Platnumz. Ni tamko pia.
Hilo ni tamko ambalo Mama Diamond anaona amwambie Zari.
Huenda. Au tamko ni kwamba
Hebu acha wewe unaona ni kwamba Zari anaweza, Mama Diamond anaweza akafungua kinywa chake kumwalika Zari.
amesema kwamba soon, amemtag Zari the Boss Lady, soon natoa tamko. Sasa tamko ni lipi? Hamisa kuwa ndani ya mjengo kuwa mke halali wa Diamond. B. Tanasha Donna kurudi Tanzania kumleta NJ. C. Zari the Boss Lady kuolewa na Diamond, hatujui.
Hatujui
Au D Dylan sio mtoto wa Diamond, hatujui.
tamko lipi.
Tamko gani wa Dangote? Au Nillan sio mtoto wa Mondi, hatujui. Au Tiffah sio mtoto wa Mondi, sisi hatujui.
Awe ni je,
Au NJ, ila ni tamko soon lilitoka tamko la kwamba hatujui.
Zari the Boss Lady kuna kitu ambacho nataka nikiweke hadharani. Alafu Zari the Boss Lady akaja akamwambia
Akamwambia nitaificha wapi sura yangu? Ni kwamba ataificha wapi sura yake, akiwa na maana ya kwamba
siku hilo tamko likitoka, Zari the Boss Lady inaonekana atashambuliwa.
nikitoka na watu manake ataona aibu.
Kivipi? Kivipi? Mimi nikawaza, unajua kipindi Zari the Boss Lady yuko hapa Bongo alisema kwamba yeye bwana hawezi kurudiana na Diamond, na ameshampa go ahead Diamond apate mwanamke amuoe na nini na vitu kama vile.
Okay. Yeah. Apate mwanamke.
Sasa hivi wana co-parenting tu na vitu kama vile.
Sawa sawa. Okay.
Sasa anahisi kwamba Mama Diamond akitoa tamko kwamba Zari the Boss Lady rasmi mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka 2021 anaolewa na Diamond Platnumz, ataficha wapi sura yake?
Ndo mke. Na yeye ashaingia mpaka live sura yake. Na ashaingia live akasema mimi siolewi na Diamond. Mimi si ni nini? Kwani mimi na shida nayo na Diamond? Tumeamua tukasiwe kwa wazazi ambao tunasaidiana kulea watoto. Si nini nini?
Ataficha wapi sura yake?
Ataficha wapi sura yake endapo sasa Mama Dangote atasema kwamba Zari the Boss Lady anolewa na Diamond?
Ndo mke halali,
Manake yeye atakuwa amezalilika kwa sababu aliongea, alijiaminisha na akawaaminisha mashabiki zake kwamba yeye hawezi tena kurudi kwa nani?
hawezi kurudi kwa Diamond.
Kwa Simba. Sasa ataficha wapi sura yake? Huenda kina Kosha amefanya kazi ya kumrudisha na akarudi kwenye mstari.
Huyu anasema awote litowe mama, muji uzizime.
Au atoe tamko watu wazime.
Toa tamko mama, muji uzizime.
Ni hatari. Au tamko ni kwamba kuanzia leo Sitaki maex wa Diamond wote mwanze kuwa mnamuongelea Diamond.
Wenda.
Huenda kwamba isipokuwa tu Mama T ndo atakuwa ana uwezo wa kuongea chochote kuhusiana na Diamond, lakini si Hamisa, si Wema, si nani ambaye ushawahi kupita kwa Diamond. Sitaki nimsikie, la sivyo mahakama inakuhusu. Tamko pia, tamko linaweza kuwa lolote. Tamko ni lolote.
Ukisikia neno tamko
Maana yake ni lolote. Kwa tusubiri tamko kutoka Mama Dangote, kwa sababu ndo wasema Tanasha anasema kwamba hivi Diamond yupo kwa mama sana. Kwa maana yake anamsikiliza mama.
Mtoto wa mama.
Kwa hiyo mama wewe ndo amekabidhiwa jukumu na Uncle Shamte
La kucontrol kuhakikisha kwamba mwanamke halali ni yupi.
kabisa. Acha tusubiri tamko kutoka kwa Mama Dangote.
Watu wanakuja na kusema kwamba dozi them.
Da?
Dozi, wape dozi yao.
Wape dozi zao.
Kwa sasa kwamba kumekucha. Kwa sasa kwamba mmeamka. Kwa sasa kwamba roho ya Chibo Baba Tifa. Kwa sasa kwamba kiboko yao. Kwa sasa kwamba litoe mama, twangoja kwa hamu. Kwa sasa kwamba I love you mama, tunailisubiri kwa hamu mama. Mama, tunasubiri tamko lako rasmi la kufunga mwaka 2020. Kwa sasa kwamba tunasubiri kipenzi, tunakupenda mno mama mwenye mwanae Diamond Platnumz, Diamond Platnumz mjini. Kwa sasa kwamba toa mama mji usisimke ili liwe la kupakia nyumba rangi. Kuna sasa kwamba litoe wakojozi wapate ujumbe. Kuna sasa kwamba mama lao Zari the Boss Lady, nitaficha wapi sura yangu?
Ni hatari.
Kwa sasa kwamba oyo tamko from final say. Kuna sasa kwamba utaficha sura kwenye kabati. Zari the Boss Lady, utaficha sura kwenye kabati.
Tamko likishatoka kwenye kabati, endapo tu Mama Dangote atasema wewe ndo mke halali.
Kwa sasa kwamba mama yasa, mimi najiuliza Team Zari hapo wameshajiaminisha kwamba wao tamko lile linawahusu, linamhusu bosi wao.
Kwamba linamhusu bosi wao ya.
Na je, likiwa sio tamko la kwao itakuwaje? Wataficha wapi sura zao?
Hapo ndo watakosa kuficha sura, lakini tamko ukiona Mama Dangote kamwambia Zari mwenyewe kwamba si natoa tamko, basi linamhusu yeye tena kwake tunasema ni la kwake ni lina faida, linakuwa na positive result kwake yeye Zari, lakini kwa wengine nahisi ndio itakuwa lina wazuru kwa sababu kusema nitatoa tamko afu Zari atasema nitaficha sura yangu, huenda kuna mwanamke mmoja anataka achambwe, au kuna tamko zuri kutoka kwa Zari kwamba Zari wewe ndio mmiliki wa Wasafi yote, au yani, ila tu mimi na mimi itakuwa ni nzuri kwa upande wa Zari the Boss Lady.
Okay. Okay. Zari. Au Zari ndo anataka awe manager mkuu wa Wasafi.
Huenda huenda ndugu yangu, au Ricardo Momo na Zari sasa hivi ni beef beef. Tamko pia, kwa sababu Ricardo Momo aliwahi kumwongea akaongeza si chumvi, si yeye aliongea ananogesha story, kumbe mwanadada akawa ameziona akasema wewe unazingua, hunijui, akabidi amjibu. Huenda tamko mengi sana tunasubiria kutoka kwa mama msemaji, mama mwenye familia, mama mwenye mtoto wake.
Kwa matamko ni mengi. Kweli. Kweli. Bwana, si tusiongeaji sana kwa vile na sisi tunasubiri tamko. Lakini ndio hivyo tumekwisha kukufafanulia hapo matamko baadhi ambayo sisi tunadhania. Wewe weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.